Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wa Mkemia TV. Mimi naitwa K Mziwanda, Mziwawise Mziwanda mwana nyota. Yule girl from Tanzania siku hizi bwana wananiita Mkemia Mkuu. Instagram page yangu ni K Mziwanda. Cha msingi kabla hujafanya chochote hakikisha kwanza umebonyeza hicho kitufe chekundu ili uweze kutana notification kupata habari kwa wakati. Lakini pia hakikisha umesubscribe channel yetu. Lakini cha msingi pia nenda Instagram katufollow, tunatumia Mkemia TV. Leo bwana nimepata wasaa na muda wa kupiga story na ndugu yangu mzaliwa mwenzangu toka Tanga Niano. Of course leo ni Watanga tumekutana na tutapiga story nyingi. Nipo na Kusah Handsome Boy. Kijana Handsome Boy pekee kwenye muziki wa Bongo Flava. Mzee, habari yako?
Salama ndugu yangu, kwema?
Uko salama?
Niko salama sana.
Kwanza pole na matatizo ambayo yalikukuta.
Asante sana K.
Kusah, umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Kwanza nataka tuanze kwenye maisha yako halisi. Kuna watu hawajui Kusah ametokea wapi. Kusah kwa nini ameimba, kwa nini ameibukia sasa hivi Watanzania wanamjua na amekuwa superstar, tukiachana na mahusiano. Kwanza tudili kwenye maisha yako. Kusah ni mzaliwa wapi?
Bwana, mimi ni mzaliwa wa Tanga vijijini kabisa, wilaya ya Lushoto, sehemu moja inaitwa Bumbuli, ndani ndani kabisa huko. Na maisha hayakuwa mabaya lakini hayakuwa mazuri pia kwa upande wangu. Mimi nimeenda yani kwanza niko home hadi namaliza shule sijawahi kuona ule umeme ule kwetu yani ndani. Yani kwa hiyo nimekuja kuona umeme baada mimi kuja mjini kupambana na kuhakikisha kwamba kidogo na kidogo kinafika kule nyumbani. Lakini mimi ni mtu ambaye nimepitia vitu vingi, nishawahi kuwa dereva bodaboda kwanza niko form 2 mpaka maisha yangu yalipoendelea, nishawahi kuwa mtoto wa mtaani pia baada ya kumaliza shule. Kwa hiyo nimepitia vitu vingi na mziki ulikuwa ndani yangu na nahisi nilifanya vyote hivyo kwa sababu ya mziki wangu pia. Yeah.
Una elimu ya kiasi gani wewe?
Okay, mimi nimeishia form 4 lakini nimebahatika kusoma chuo cha management. Yeah.
Baada ya hapo nini ambacho kilifuata baada ya kusoma shule za kusomea chuo ambacho umesomea?
Baada ya hapo huwezi amini, baada ya kumaliza tu na mambo mengine yakawa magumu, nikawa naishi mtaani kwa sababu mimi nimefikia hatua nilikuwa naenda kupiga kibarua asubuhi nipate nauli, niamke afu nilikuwa nakaa Tegeta huku Tegeta. Afu chuo kiko Makumbusho kule kinaitwa Evening School. Kwa hiyo nije huku nipige kibarua mida fulani nipate hela ya kula mchana niende chuo. Kwa hiyo sometimes nashindwa, mambo yakashindikana, nikaishia huko, nikaingia mtaani kuanza maisha.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Kwa mama yangu ni mtoto wa 4, kwa baba yangu ni mtoto wa pili.
Wa kiume wako wangapi?
Wa kiume kwa mama yangu wa kiume tuko 4, wa kike mmoja. Yeah.
Sawa, maisha nyumbani ambayo mlikuwa mnaishi Bumbuli kule. Ni ndugu kabisa na mimi naishi karibu na hiyo Bumbuli ambayo naizungumzia mimi, Maramba kwa chini, yani nyewe tunachungulia Maramba pale. So maisha ya nyumbani yalikuwa ni maisha ya namna gani? Lakini vipi kuhusiana na wazazi pia?
Maisha nyumbani yalikuwa ni maisha ya kawaida sana. Siwezi kusema maskini kwa sababu tulikuwa tunakula. Sometimes tulikuwa tunalala sehemu nzuri, mama alikuwa anapambana sana. Ila maisha yalikuwa tight kwa sababu mimi babangu na mamangu walitengana nikiwa chali kidogo. Nikiwa kama niko darasa la 7 hivyo walitengana, na babangu ni mtu ambaye upande wa kwao na yeye mwenyewe pia alikuwa na uwezo. Kwa hiyo mimi nilibaki na mamangu na baba aliendelea na michongo mingine. Kwa hiyo ilikuwa ni maisha magumu sana, ilifikia muda mpaka bibi mkubwa anauza gongo, unajua. Kwa hiyo yani kuna maisha fulani ambayo yana alama ndani yangu. Kama kuna siku nishai kutoka shule, kwa sababu shule ni mbali mlimani, si unajua kule. Kwa hiyo nimetoka shule usiku narudi naona kama polisi wanakuja hivi. Kuchungulia polisi naona polisi wanamkamata bibi mkubwa akatoka kuuza gongo, unajua zile. Alafu mimi najuaga mamangu anapoficha, kwa hiyo nikakimbia kutoka mlimani, nikashika kile kidumu mimi. Kwa mama akakamatwa lakini akawa hana ushahidi wowote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimepitia na naheshimu kila siku kwa sababu vimenifunza vitu vingi sana. Maisha hayakuwa poa kusema kweli, yeah.
Kusah, ni jambo gani ambalo lilishia kukutokea kwenye maisha yako ukiachana na swala la mziki na nini, lakini lilishia kutokea kwenye maisha yako mpaka ukikaa yani unasema kabisa hili jambo nitakuja kuwastoria wazazi watoto wangu baadaye, kizazi changu, yani halifutiki kwenye kumbukumbu yako ya akili?
Bwana mimi nishai kunusurika kifo. Nilikuwa nimekuja town huku sasa pale Kijitonyama pale kulikuwa na ndugu zangu pale. Sasa ndugu wale nakuja kusalimia salimia, afu nikimaliza hapo najikataa, kwa nikawa siishi hapo. Alafu nilikuwa chakalamu, yani nimeshatoka Mabuguruni Malapa huko nishaka kama sehemu inaitwa Dago, kama unajua Dago anapokaa wauni, kwa hiyo nilikuwa nakaa huko eh. Kwa nimefika pale time ya kurudi ilikuwa kama saa 6 hivi, ikapaki kama Prado, afu kuna demo akatupwa hivi. Mimi na kielele changu bwana nikavuka barabara nikaenda kwa yule demu nimsaidie. Ni yangu mara ya kwanza ni ilikuwa kumsaidia.
Kwa hiyo kwenda kumsaidia yule dada pale, nikafika, nikamwambia dada, vipi umetupwa hapa na nini, vipi imekuwaje? Yule kanitupa ni bwana wangu sio na nini. Kwa hiyo nikanamwelekeza sehemu ya bajaji. Alafu nikashangaa ile gari inarudi speed, alafu yule mkwenye gari nita mwizi, mwizi, alafu dada naye akaniungia mwizi, alafu dada kashika kipochi. Sasa mimi nilivyokuwa mjinga kile kipochi nikachomoa nikasepa nacho. Eh bwana, ilikuwa noma sana.
Bwana.
Yaani da ilikuwa noma, ilikuwa noma mpaka ni imefika muda nikaona hiki kifo kibaya.
Ilikuwa hatari.
Yaani watu walijaa ghafla, sijui alitokea wapi mwizi, alafu nilikuwa mgeni meno yale, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nikapenya nikakimbia. Kwa hiyo hiyo tukio pochi nilisepa nayo, sema ilikuwa na kitu, ilikuwa na kisimu kidogo na 5,000 na nguo za ndani.
Pochi uliiacha ama ulisepa nayo? Utaka kufa kwa ajili ya 5,000 na kiswaswadu.
5,000 na kisimu na kisosari rafiki yangu. Kwa hiyo tuache tamaa vijana wenzangu. Sometimes hata kama umeenda kumsaidia mtu, kwa sababu usikuta bila kipochi kila singenikimbiza. Yeah, kwa hiyo saa nyingine tuangalie vitu vingine vitatuponza, tutakufaga.
Maisha ya mtaani haya.
Maisha ya mtaani, yeah, sure.
Sawa, umetoka Dar es Salaam, umetoka Tanga, Bumbuli mpaka Dar es Salaam. Wakati unafika Dar es Salaam, nani ambaye alikuwa ni mwenyeji wako?
Oh, the first time kwanza kati nafika Dar, nilifikia kwa babu yangu. Mimi hujua upande wa babangu ni matajiri sana, yani wanakaa uwezo fulani hivi. Kwa hiyo nilifikia kwa babu yangu, sema ulikuwa ushuani sana, kwa nakaa Mikocheni pale kwa Mama Nyerere. Kwa hiyo nika ile nikitoroka nikienda studio ambayo nimepata kila kidogo, nikirudi nakuta babu asharudi ndani mtiti. Kwa hiyo yani kama maisha yangu na ninachotaka kukifanya kwa muda huo siko huru sana. Lakini pia kuna mambo yalitokea tokea hapo kati ya kifamilia, kwa hiyo nilitoka pale kwa babu nikaenda kuanza maisha mtaani. Yeah.
Maisha yako ulianzia katika mtaa gani?
Maisha yangu mimi kwanza nilianzia sana sana kuna sehemu inaitwa Rumo mwisho wa lami. Nimeishiishi kidogo pale kwa sababu nilikuwa hata sina sehemu maalum ya kukaa. Nilikuwa hata ukiuliza unakaa wapi mimi sijui hata nakaa wapi. Sielewi. Kwa hiyo niliishi Rumo, lakini pia Buguruni Malapa pale nimeishi sana na wahuni pale. Kijitonyama nilirudi pia nikanaishi na watu, na baada ya hapo nilianza maisha yangu mwenyewe na kuanza kupanga maisha yakaendelea.
Safari yako ya mziki ilianza kuonekana nyota kupitia kwa nani, ama kitu gani ambacho kilifanya mpaka sasa nyota yako ya kimziki ikaanza kung'aa?
Cha kwanza ilikuwa ni jitihada zangu. Cha kwanza ni jitihada zangu, lakini pia mimi nilikuwa ni mtu ambaye sichoki, na nilikuwa nikienda kila studio na kisha nikitoka pale naacha alama, lazima mtu aniambie da, wewe chali aliyekuwepo hapa bwana yule. Kwa hiyo katika kuhangaika hivyo nikakutana na watu ambao pia wana majina, maisha yakaendelea na watu wakaanza kunifahamu, ndo kama hivi maisha yanaendelea.
Mtu wa kwanza nani ambaye alianza kufahamu?
Mtu wa kwanza ambaye alianza kunifahamu mimi kwenye muziki wangu ni producer anaitwa Father Beat, anaitwa Kona. Yeah, lakini yeye ni wa kitambo sana kipindi hicho na kuna my brother KGT Shadid, kuna mwanangu Bonga tumeanza sana pamoja, na kuna mtu siwezi kumsahau pia Aba Process. Kipindi hicho huko Mburahati huko nini kwenye hustling nishakutana naye pia na tukafanya kazi na tukaishi pia pamoja. Kwa hiyo ni watu ambao siwezi kuwasahau pia katika safari yangu.
Kusah, licha ya kuimba pia unaandika. Ngoma gani ya msanii ambayo ulishai kuiandika ikawa hit na ilikuonyesha pia mwanga kwa watu pia kuendelea kuzidi kukufahamu?
Mtade ya Ruby. Yeah.
Ile uliandika wewe?
Niliandika mimi. Yeah.
Ruby ulikutana naye wapi? Na Ruby alipata vipi connection kwamba Kusah anajua kuandika?
Sitaki kumzungumzia sana kwa sababu kuna mambo hapo katikati, alafu sometimes unaweza ukafanya kwa wema afu ukashangaa umepitiza mipaka. Kwa hiyo sitaki kumzungumzia sana, ila tulikutana tu si mazingira ya studio wala nini, tulikutana katika mazingira mengine na ikatokea kilichotokea, tukawa tunafanya kazi pamoja hivyo. Yeah.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.